Oh yes, kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, basi ni Kipenga One TV Online. Usisahau kusubscribe, kushare, like na comment, au utakuwa umetisha sana, basi utakuwa ni mwana familia. Leo hii tuangazie story kubwa sana iliyotufikia hivi leo kutoka kwenye chanzo chetu cha habari, Luis Miquissone kutoka kule Al Ahly. Basi baada ya kutua nchini Tanzania, ni wapi aliko sasa? Na hisi itawashangaza wengi, lakini huenda ukweli ndivyo kama ulivyo. Tuseme kwamba kijana huyu, kijana machachari aliyekuwa akiupiga mwingi pale Al Ahly baada ya kutoka katika timu ya Simba Sport Club, ameweza kupiga mwingi pale takriban muda mwingi sana. Hivyo basi Al Ahly wamesema kwamba tutaweza kumuuza kijana huyu endapo basi tutaweza kupata ofa iliyo nzuri. Tukajaribu kuangazia basi muda lakini pia na asilimia za yeye Luis Miquissone akubaki pale kwenye timu ya Al Ahly, tumeona ni asilimia 2, hivyo basi hawezi kubakia pale. Lakini tukaja kuangazia kwamba Wydad walikuwa wakimtaka, wana asilimia 25 za kuweza kumchukua nyota huyu kijana machachari. Pia ile timu ya Kaizer Chiefs kule Afrika Kusini, lakini pia Morocco, Simba na Yanga kutokea nchini Tanzania na zenyewe zilikuwa zikimhitaji. Lakini kinachokuja kushangaza ni kwamba baada ya kufika nchini Tanzania kijana huyu basi ameweza kupokelewa kwa shangwe nyingi na watu wengi sana, mashabiki wa Simba. Lakini leo hii tunashangazwa na hili ambalo umeweza mwenyewe kulisikia au pengine kulitazamia katika channel yetu ya Kipenga TV Online. Tukienda moja kwa moja, kijana huyu baada ya kupiga mwingi kule kwenye timu ya Al Ahly imeonekana kiwango chake basi akiwafai au kiwango chake basi kimekuwa ni kidogo, lakini naweza kusema kwamba hii imeweza kuchangiwa na pengine hali ya hewa ya kule au pengine mazingira, kwa sababu tunamkumbuka sana kijana huyu alivyokuwa pale kwenye timu ya Simba, alivyokuwa akiupiga mwingi sana. Lakini leo hii tunakuja kuona kijana huyu yupo katika timu ambayo haikutegemewa, ilikuwa na asilimia 14 za kuweza kumchukua, ambapo timu ya Simba Sport Club ilikuwa ina asilimia 40 za kuweza kumsajili nyota huyu. Tetesi ziko hivi, kijana huyu tayari amekwisha ingia, amekwisha tua katika timu ya Yanga, timu ya wanyama. Tunavyosikia hivyo, timu ya wananchi tayari wamekwisha miliki kijana huyu. Hizo zimekuwa ni tetesi nyingi sana katika mitandao ya kijamii, lakini na sisi tunazidi kufuatilia kiundani zaidi, tunazidi kufuatilia kiumakini zaidi. Je, ni kweli aha, au ni uongo? Basi tumeweza basi kumwagiza mwandishi wetu au pia chanzo chetu cha habari kiweze kufuatilia kiundani zaidi kijana huyu Luis Miquissone ni kweli kashaweka tayari wino kwenye timu hiyo ya Yanga, timu ya wananchi, au bado? Basi ni tetesi, tutawezeni kuwafahamisheni, lakini kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Kipenga One TV Online. Lakini asilimia sasa hivi ni 70 za kijana huyu kuwa kwenye timu ya Yanga African. Hivyo basi tunakutakia wakati mwema.